Tumerejea tena katika kaunti ya Kajiado. Tofauti kabisa ni kwamba tulifanya ukulima changamano katika makala yaliyopita, lakini leo tunakwenda kwa ndege aina ya bata mzinga. Tukufahamishe kwamba mayai ya bata mzinga unaweza nunua na shilingi 250, nyama yake utakula, na vile vile ukikwenda sokoni kuuza huyu bata mzinga, basi utakuwa na hela zako. Ni makala mazuri ambayo nakuita wewe tuandamane sote kadi tama kufika tamati upate kufahamu kuhusiana na ndege huyu wetu. Twende kazi. Vipi? Uko sawa kabisa.
Poa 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 poa, niko poa kabisa.
Sasa naomba utambulishe jina lako kisha uniambie hapa ni wapi na tunafanya nini.
Kwa majina naitwa Eliud Kering, hapa ni Kajiado na hapa mahali tuko kwa saizi ni kwa incubator machine. Huwa tunafanya farming ya turkey ama bata mzinga ambaye kwa saizi tuko kwa mahali ya kuhatch mayai. Hapa ni kwa incubator sasa.
Oh, okay. Sawa sawa.
Ya hapa ukiona sasa hapa kwa incubator yetu, ingawaje tumemix, kuna mayai ya turkey, ingawaje kuna ya kuku pia.
Okay.
Hizi zote unaona pande hii ni mayai ya turkey ambaye tunaziweka.
Sasa ndio utofautishe, je, ni size ama kuna kitu tu unaangalia?
Kama ukiona kuna size tofauti ya mayai ya turkey, kama unaona hizi sasa, hii ni mayai ya turkey. Ukiona tofauti, kuna tofauti ya kuku na ya turkey. Hata ukiona muundo yake, hii ni ya turkey na ya kuku.
Oh. Oh, okay.
Ya.
Sawa sawa.
Na pia huwa tukiweka, kwa sababu incubator ni kubwa na sometimes mayai hatuna ni chache, tuna label.
Ehe.
Unaona vile tunaandika?
Oh, okay.
Ya, tunaona tumeandika tunafaa kuitoa siku fulani.
Oh, hapo pia. So inachukua siku ngapi hapa ndani?
Ya, mayai hapa inachukua 28 days.
Okay.
Inachukua 28 days ya turkey, inachukua 28 days ya kuku, inachukua 21 days. Ya, 21 days.
Oh, sawa sawa.
Ya.
Sasa ukilinganisha wakati kuku amelalia na wakati umekuja kuhatch kutumia incubator, kani ndio mzuri na ni rahisi?
Ya incubator ndio mzuri. Kwa sababu gani?
Okay.
Tunazuia ile kuku asilalie ama turkey asilalie mayai, ndio at least ianze tena kuhatch mayai kwa haraka, ndio tupate vifaranga kwa wingi.
Oh.
Kwa sababu tukiwachia turkey alalie mayai, atalalia mayai at the same time aenda atunze hiyo vifaranga yake, itachukua muda kitambo aanze kulalia.
Okay. Okay.
Hii ni kama tumelazimisha awache mayai ndio afanye nini, atage mayai, kwa sababu tunahitaji vifaranga kwa wingi.
Sawa sawa. Okay. Nieleze sasa namna hii machine inafanya operation yake.
Ya, ndio So hii machine ikishafika 24 days hapo tunatoa, kuna kitu tunawekelea hapa. Tunatoa mayai tunaweka hapa chini ndio iweze kuhatch sasa itoke vifaranga.
Oh, okay.
Ya, kwa sababu hii machine ni automatic, huwa inajitanisha peke yake. So ikifika time fulani hiyo ikishafikisha hiyo 24 days tunazitoa hapa chini, tunaweka hapa juu ndio tuache kuturn mayai itulie, ndio vifaranga iweze kutoka.
Oh, okay. Ehe. Ehe. Oh, okay. Okay.
Tunaweka ka tray hapa chini. Hapa kuna kama maji. Hii tunaweka maji na pia tuna disinfect.
Ehe. Ehe.
Kuna disinfectant.
Okay. Unaweza weka tu hiyo tuone.
Ya, disinfectant tunawekanga kwa hii alafu tunawekanga.
Oh, okay.
Tuna spray kama imeisha.
Okay, umuhimu wake ni nini hasa?
Ndio in case kama kuna bakteria yote iweze inaua, ndio isi infect vifaranga.
Oh.
Hiyo ndio reason ya tunatumia hizi NeuroClean.
Oh, okay. Okay.
Yeah.
Sasa kila naona buttons pia hapa ni kama kuna settings fulani unafanya wewe kuangalia ni.
Hii sasa kuna settings in case ile unaanzisha, tunaweza funga sasa hii.
Oh, okay.
Tunaweza funga hii ndio mambo ya hewa pia. Nasikia vile inapiga kelele sasa inasema hiyo nini tume. So hii ni settings ya temperature.
Oh, okay. Okay.
Unaona temperature yake ilikuwa imeenda chini. Temperature yake inafaa kuwa 37.1 ama 37.2 depending na yeah.
Oh. Oh. Ndio maana tunafunga. Ukifungua inaenda chini.
Ndio maana tumefunga inaanza, tukifungua temperature inaenda chini kwa sababu kuna hewa nyingine imeingia ndani.
Oh.
So tukifunga unaona inaanza kupanda.
Oh, okay. Ehe.
So itapanda kwa sababu ni machine na control peke yake, ita control mpaka 38 points. Ikitaka kupita hapo inawachilia.
Okay.
Hivyo ndio inafanya inajicontrol peke yake. Na hii ingine ni humidity.
Kuna maji kule. Okay.
Sasa hii ingine ni maji.
Ehe.
Umeona pale chini kuna ka kitu tumewekelea. Hii sasa ni maji yenye ina fit hiyo maji hiyo ingine hapo chini.
Oh, so connection yake
Ndio iwe rahisi tuiwe tusifunguange sana sana.
Oh, okay. So kuna connection.
Ya, ndio.
Yeah.
Kuna connection ya maji.
Okay.
Maji inakuja, tunaweka maji hapa juu, ndio maji inateremka na hii inaenda pale chini.
Oh.
Kuna kaile ka floater.
Sawa sawa.
Maji ikiteremka chini pale kwa sababu ya hiyo humidity na favor inapanda juu.
Oh, kuna umuhimu wa mvuke.
Ya, ndio iwe ya mvuke. Ndio hii sasa ndio maana iko hii ni mvuke yake sasa.
Oh.
Ya, inafaa iwe at least iko 65, kati ya 65 hapo to 70.
Umuhimu wake ni nini?
Ndio mayai iwe iko live. Unajua mayai ni live.
Kwanza kabla tujaweka mayai hapa, process ya kwanza tunafanya what we call egg selection.
Ehe.
Tuna select mayai ile nzuri, mayai yenye icha crack.
Okay.
Sometimes unaweza ona mayai iko sawa, but ukifanya ile kitu inaitwa egg candling, ukimulika utaona ndani ime crack, so huyo unatoa kando.
Ehe. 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 Oh, okay.
So pia kabla tujaleta mayai hapa, tuna consider mayai iwe ni isipite 10 days old.
Okay.
Yeah, kati ya 10 days kurudi chini.
Sawa sawa.
Ya pili ni tunafanya egg candling, isiwe na ka crack ndani.
Okay.
Ya tatu tunaangalia kwamba ni mayai yenye si double yolk. Unajua kuna mayai ingine, kuku ingine na kitaka mayai ni double yolk na yolk mbili ndani. So tunatoa kando hiyo na size ya mayai.
Oh, okay. Kwa nini hiyo ya double yolk?
Kitambo ndio hiyo haiwezi hatch. Double yolk haiwezi hatch.
Okay.
Mayai pia yenye iko kubwa sana haiwezi hatch. Mayai yenye imekuwa crack haiwezi hatch.
Oh, okay.
So utakuwa umewaste time yako, umewaste nafasi ya machine kuweka mayai.
Ehe.
Ndio tulete sasa mayai hapo.
Oh, okay.
Tunafanya hizo process ya ku select mayai kwanza, egg selection. Tukishaleta tunaleta kwa mayai. Tukishaweka kwa machine tuna label. Ndio pia itupee nafasi tu, tukikuja kwa machine tunajua hii tunafaa kutoa siku fulani.
Okay.
Ndio hivyo sasa.
Oh, okay. Sawa sawa.
So tukishatoa hapa ndio tunaenda kwa brooder sasa.
Kabla sasa tuende kwa brooder, kwa sababu najua hiyo ndio safari next.
Yeah.
Hii training wewe ulipata wapi? Kwa sababu vile unaeleza ni si, najua aje kuna yolk mara mbili imecrack, inatumia candle, ulipata wapi knowledge?
Kwanza mimi ni civil servant.
Ehe.
Mimi nafanya kazi, nimeajiriwa ya serikali.
Ehe.
But sometimes unafikiria unasema mimi ndio hii miaka inaenda.
Eh.
Na kuna ile kitu inaitwa retirement plan.
Eh.
So kwa akili yangu nikasema hapana, watu wengi wameanzisha mambo ya kuku nini vitu kama hizo. Nikaona turkey, watu wengi hawajaingia mambo ya turkey. So nikafikiria tuanzishe mambo ya turkey.
Okay.
Ndio sasa hiyo ndio akili yangu ilinisukuma. So hizi vitu zingine zote si ati ya nimeenda shule fulani, but hizi kuna hizi ma workshop, ma seminars huwa tunaendanga, na pia ile ya kujisomea we mwenyewe.
Okay.
So najisomea kwa internet nini vitu kama hizo najisomea mwenyewe.
Okay.
But seminars pia inasaidia.
Okay. Minimum ya mayai ambao mna hatch hapa ni ngapi ama mmetoa vifaranga wangapi?
Yeah. Hii machine sasa inachukua mayai 1000.
Okay.
1000. But kwa sababu ya deficiency ya mayai tunaweka ile yenye tutapata.
Okay.
Hatujaiweka mayai, sijaiweka mayai 1000 ijae.
Ijae.
Ndio maana hata unaona saa hizi ya turkey tumeweka, nimeongeza ya kuku, nimeongeza ya kuna hii makuku nini inaitwa Pekin tumeongeza pia hapo.
Okay. Okay. Oh, okay.
So unapata kuna mayai tunaongeza ongeza kwa sababu but tuna label, tunaweka kando, tuna label zao, tunaandika sawa.
Sawa sawa.
So hivyo ndio tunafanya.
So muhimu tunahitaji stima ama solar saa zingine?
Yeah. Tunatumia stima.
Okay.
Tunatumia stima most of the time, tunatumia stima. But kuna backup generator. Tuko na backup generator.
Oh, okay.
In case ikienda stima imeenda for a long time na mayai siko, tunangurumisha generator.
Sawa sawa. Sawa sawa. Umezungumza ukasema kuna sema tu.
Yeah, but pia tutasema sasa hiyo ndio tunatumia sana sana generator sana sana.
Oh, okay, okay.
Yeah, tunatumia generator.
Kuna kitu umesema kuhusu brooding.
Yeah.
Sasa labda unionyeshe kwa sababu kuna mtazamaji.
So tukimaliza vifaranga ikihatch, tukishaweka pale chini, ikisha hatch, tunachukua sasa, baada tunawacha kwanza siku kama moja ipate nguvu ikiwa kwa mashine.
Ehe. Ehe. Okay.
Ikishapata nguvu ikiwa kwa mashine, after one day hivi tunatoa sasa, tunapeleka kwa brooder.
Okay.
So hapa kwanza kabla hatujaingia, tuko na hii maji tumeweka disinfectant.
Okay.
Hii maji iko hapa. So unakuja unawekelea mguu yako ndio at least kama kuna bacteria ama kama uchafu yeyote umeleta pande hiyo ingine yenye inaambukiza vifaranga wetu, inaua.
Unakanyaga.
Inaua.
Okay.
So unakaribishwa, karibu. Mali tukitoa vifaranga yetu pale kwa incubator, tunaleta sasa pande hii.
Okay. Ehe.
Hapa tuko na vifaranga ya turkey na tuko na vifaranga ya kuku.
Ehe.
Pale kwa mashine pia uliona tulikuwa na mayai ya kuku na tuko na vifaranga pia tu tunaachi kuku na tunauza.
Okay.
Tunaachi taji tunauza. Sanga in one day old tunaua tunauza, tunaenda hivyo. Hapa kwa saa hizi tuko na turkey kama huyu unaona hapa.
Oh, okay.
Kama huyu. Huyu ni turkey sasa ambaye ako ya.
Sasa hata unaona kwa mbawa zake ni tofauti sana.
Unaona sasa unaona paa yake ni tofauti. Alafu pia ukiona ikiwa unaona hii kakidude iko hapa. Kwa vifaranga wadogo mtu mwingine akiona anaweza changanyikiwa, hii ni vifaranga, hii ni ya nini?
Oh, okay. So kutofautisha?
But ukiona kama ule mtu mgeni kama kushika haraka unaona kuna ka ya kwa ya ni alafu ni mkubwa kuliko kuku ya kawaida.
Hapa, oh, hii. Tofauti nyingine naona ni mbawa vile vile. Oh, okay. Sawa sawa.
Na ni hivyo.
Naona vile vile mambo Vyakula na kuna wire mesh. Nieleze kwanza, tuanze na wire mesh.
Yeah. Hii wire mesh ni ya plastic ambayo inasaidia, unajua ni wadogo.
Okay.
So tukiweka kwa ile mesh kubwa inaanguka chini. So wataanguka, watakuwa wanaumia. Alafu pia cleanliness inasaidia kwa kufakia. Hapo chini huwa tunafuruta hiyo kitu, tukiinua tunatoa hii yenyewe ya chini, tuna uchafu, tunaenda tunatupa uchafu nje.
Uchafu.
Hivyo ndio tunafanya, ndio irahisishe kazi.
Okay.
Na pia hii ni friendly, haiumizi vifaranga wadogo.
Sasa kujenga, wakati unajenga ndo uelewe vizuri namna ya kuvuta uchafu. Ni unahitaji fundi ama wewe ulisoma mahali?
Unahitaji fundi, but fundi akiwa mbali, we mwenyewe unajifanyia. Unajua ukiwa na passion kila kitu inawezekana. So hapa tuko na pots ambaye iko na moto.
Ni pot, sio? Ehe.
Unajua vifaranga ni wadogo ambaye wanahitaji joto, si kama kuku zimekuwa kubwa. Hata ukisikia temperature hapa kidogo si kama ile ya nje.
Ehe. Ehe.
Temperature hapa kidogo iko juu kwa sababu ya tumeweka kama makaa. Kwanza makaa unawakisha nje mpaka iishe hiyo kamoshi kidogo iishe.
Okay. Kwa sababu ya carbon monoxide.
Unaleta ikiwa at least hiyo carbon imeisha. Yeah.
Sasa tuzungumzie vyakula pia.
Hapa ni chakula ambaye tunanunulia chakula ya starter. Tunawekelea ndio ifanye nini hiyo inakula, alafu maji.
Oh, na lazima maji pia.
Tunawekelea maji kila siku, hata kama ni nusu, hata kama ni full.
Okay.
Hii tunazitoa tunaosha. Kiona hapa kama kuna ule weakling ama mgonjwa ama kuna, utaona vifaranga yako kuna moja ambaye si mzuri, hajisikii vizuri, tunachukuanga tunaweka isolation ambaye tunaweka pande ile.
Okay. Okay.
Hatutakutanisha na hawa, tunaweka pande hii. Unaona vile tumepartition.
Ehe.
So tumepartition hii purposely pande hii ni ya kuweka wale wagonjwa kidogo.
Hiyo rate ya kifo ikoje?
Ikiwa usafi iko, ikiwa unafuata maagizo namna ya kuwapea dawa, rate ya kukufa iko chini.
Okay.
Kwanza kabisa dawa ya kwanza ni cleanliness. Unaona vile iko very clean. Hiyo ndio ya kwanza kwa vifaranga wakiwa wadogo.
Sawa sawa.
Yeah.
Kabla uhamishe wamekaa siku ngapi?
Wamekaa kama mwezi.
Okay.
3 weeks, 4 weeks depending na vile wanagrow haraka.
Okay.
So hapo huwa tunawekanga hapa. So huwa tukitoa pale huwa tunaleta pande hii.
Okay. Okay.
Wakiwa hiyo 4 weeks, 3.5 weeks ndio tunaletanga hapa. Lakini sasa kwa sababu nilikuwa nakwambia kazi yetu tunatafuta pesa.
Ni kuuza.
Ya, tunatafuta pesa. So hapa ndio tumeuza wale walikuwa hapa, wale mabroiler stage wote tumeziuza.
Okay. Okay. Okay.
Even though imebaki wachache ambaye tumeweka kwa kakona kidogo hapo pande hiyo ingine.
Okay.
Ndio acha nikuja nikuonyeshe. So hapa utapata tuko na turkey, bata mzinga ambaye ni bata mzinga. Tuko na bata mzinga ambaye ni ya, kama huyu mmoja amebaki peke yake.
Kwa hiyo generation yake.
Kwa sababu ile lot yenye tuliuza tukapata market ilikuwa nzuri wakati huo, tukaziuza zikaenda.
Okay.
Hapa vifaranga wakiwa wale wadogo tunauza shilingi 250, 250, 300.
Na hapa center unauza ngapi?
Hapa kwa hii center hii hapa tunauza 500.
Okay.
Ya, 500.
Hapa sasa
So hapa tunauza 600, 700, lakini ule amekuwa mkubwa kidogo tutaelewana kwa bei.
chini yao sasa ni tofauti kidogo.
Ya, at least wameanza kuwa wakubwa, hawawezi kula kula hizi, kula wanajua wanakula chakula peke yake, wanajua.
Okay. So chakula chao tofauti vile vile.
Sasa hapa chakula ya hawa tunawapea growers.
Okay.
Ya, tunawapea growers, chakula ya growers. Hapa maji vile vile.
Maji vile vile.
So ina advisable kwamba each and every time tunatoa hizo maji, unaenda si ati unatoa peke yako unamwaga, unaosha hiyo kifaa ya kukulia ama hii ya sana sana ya maji.
Oh. Ya maji. Okay.
Unaosha inakuwa safi, na pia unaosha na ile disinfectant. Tukishatoa pande hii, wakishakuwa wakubwa, kuna sasa tunapeleka pande ile ingine, wako tayari kwa kuhatch kama hii hatujauza, kuna wengine parent stock pande ile ambayo huwa tunatoa zile mayai ambayo tunazitoa tunapeleka kwa machine.
Sawa sawa.
Huwa wenyewe tunajitolea. But sometimes tunabadilisha. Tuende sasa nikuonyeshe wale ambaye wako mature. Una disinfect sasa hiyo nini yako at least.
Okay.
Yeah, kama kuna karibu.
Hiyo security ni kubwa sana.
Yeah, for security, yeah. Hapa sasa tuko na wale maturkey sasa ambaye tumepakisha pande ile ingine. Sasa hawa ndio wale wameanza kuwa wakubwa. Hawa ndio wanatosha sasa, wanaanza kutaka mayai.
Oh, okay.
Even though kuna wale saa hii wanataka mayai pande hiyo ingine, nitakuonyesha kidogo hizo.
So miezi mingapi?
5 months alafu wanaanza kutaka mayai wakiwa na 6 months. But kuna some parent stock ambaye wale tumeweka pande ile wanataka mayai, hata kuna wale wanataka mayai kwa saa hii.
Ukiwa na 6 months.
Sasa hii tumechanganyisha, kuna majogoo, kuna miera ya bata mzinga.
Oh, so bila wasiwasi wowote unaweza changanya. Sa hiyo umuhimu wa kuwepo na jogoo kati ya hawa Wengine ni nini hasa?
Ya, unachanganya saa hizi. Kuwa kupata mayai ambayo iko fertilized.
Okay.
Yeah, fertilized kwa sababu usipoweka jogoo mayai utapata mayai kweli, lakini si mayai yenye una hatch ikuwe vifaranga.
Oh, okay.
So hiyo ndio inasaidia. Unaona sasa hapa hatuna ile joto ya brooder.
Haina mambo mengi sana.
Haina joto ya brooder ambayo apart from joto hii ya kawaida ya room temperature ya kawaida.
Sawa sawa. So anakula mara ngapi?
So unawapea mara moja kwa siku. But maji iwe continuous.
Oh, okay.
Na si maji peke yake, si maji bure.
Ehe.
Ni clean water.
Ehe.
Yeah, ambayo clean fresh water.
Lazima kila wakati ndio hiyo hiyo.
Yeah.
Hapa kwa vyakula unachanganya nini na nini ama ni
Chakula huwa tunanunua hii chakula ya duka. Huwa hatujichanganyii chakula.
oh. Lakini inazingatia laying, hiyo tunaita layers.
Yeah, sasa hawa tumetoa kwa grower stage tunawapea layers feed sasa.
Okay. Hapa una wangapi?
Kwa hii farm jumla tuko na turkey kama 200. Yeah, 200 and something hapo.
Oh, okay. Sasa
Kutoka wako tukitangia wale wadogo mpaka hao wenye wako wamekuwa wakubwa.
na umesema moja shilingi ngapi?
Moja wao wamekuwa mature sasa, wale wamajua, wale ambayo wanalay mayai ambayo nikikupea saa hii nakupea mayai tunauza 4000. But jogoo yake tunauza 4500.
Bana, kuna hela, si ndio?
Yeah, kuna hela.
Ah, sawa basi.
Ukijaribu kuona tumepartition hii farm yetu. Ni kwa nini tumepartition? Kwa sababu utaona kuna wale tumeweka jogoo miera kama 5 na jogoo ama miera kama 10 saa hii na jogoo wawili. Ndio ile hatchability ya mayai. Ndio jogoo aweze kutoshelesha wale miera. Ndio tupate mayai yenye iko fertilized.
Na kusikuwepo na inbreeding, right?
Na sikuwe na inbreeding. So wale tukipata wale tunazitoa kwa farm yetu, wale ambayo tunazitoa huwa tuna maintain females.
Okay.
Lakini wale jogoo wote huwa tunasiuza. Kwa nini? Alafu huwa tunatafuta jogoo kwingine.
Oh.
Yeah, hatuwezi leta ile jogoo yenye labda baba ya hao yenye tumeproduce pande hii tena tuwape baba yao, hapana.
Okay.
Huwa tuna dispose. Ikifikia wale watoto wao wamefikia umri ya kutaka mayai, tuna dispose jogoo.
Okay.
Hivyo ndio tunafanya.
Nionyeshe mayai.
So mayai ndio hizi ziko hapa. Kama unasiona. Hizi ni mayai za tumeziweka hapa. Kama hii ni mayai ya leo ambaye tumesirokota. Nafikiri pata hizi ni mayai ya turkey. Unaona vile iko. Ya, hii iko na rangi tofauti tofauti.
Iko na rangi tofauti.
Kama unaona vile sasa hii iko na dote dote ya inameremeta sana.
Imepegwa, inameremeta kweli kweli.
Ya, utajua.
Okay.
Hizi ni mayai zote za turkey na ambaye ni ya leo.
Okay.
Kwa wale ambayo even though kuna zingine hatuzazichukua na pia kuna wale ambayo bado wanataka.
Okay.
So hii ni ile mayai kwa saa hii yenye tuko nayo.
Hii ni rangi inakaa buluu.
Hiyo ni ya Pekin ya.
Hapa tulipo sasa kuna tofauti sana na wale wengine. Bata mzinga tulioalio hapa rangi yao tofauti tofauti. Nieleze kidogo.
Sasa rangi hawa ni wale wako ile ya kawaida. Ile ya kawaida. Wale pia wengine tulikuwa tunaona kuna wale wa white, pure white ambaye bei yao pia iko juu kidogo.
Iko juu.
Nikiuzia mtu ninauza ikiwa kama huyo wa white tunaona. So hivyo. Sasa hawa ni wale parent stock.
Okay.
Wale parent stock ambayo wanalay mayai, kuna mayai tutakuonyesha.
Okay.
So hapa kuna wale wamekuwa wakubwa, hawa ni wale wanataka mayai sasa. Ile mayai tuliona pale incubator ni mayai ya hawa.
Okay. Sawa sawa.
Ya, hivyo ndio tu tunafanya.
Anataga mara ngapi kwa siku?
Bata mzinga anataka mara moja kwa siku.
Okay.
Na anataka mayai kama 15, 15, at least 15 si kwa mwezi.
15. Kwa mwezi.
Yani anataka tu mayai 15 atake kulalia.
Oh, okay.
Ya hivyo atake mayai mingi.
Okay.
Unapata kuku anaweza taka mayai mingi 20, 30 kabla alalie.
Kabla alalie. Lakini huyu 15 alafu analalia.
Lakini huyu anataka mayai 15 hapo, 16 kama ameenda sana, 9 mwingine depending na vile unalisha wewe mwenyewe.
Okay. Kama unaamua wewe uuze mayai, utauza yai moja shilingi ngapi?
Mayai moja tunauza na shilingi 250.
Akitakikana yakae mazuri, unazingatia nini?
Kwanza ni mayai kama pale kunaona kuna laying boxes. Pale ni laying boxes. Ukichukua mayai yako pale unajua mayai imelala tu yani ule. But ukichukua kwa ile ka tray, ile mahali sharp pointed inaangalia chini.
Okay.
Ya, kuna kamali mayai inakuanga na hewa ndani. So unaweka hapo ndio at least mayai itulie ikae iko sawa.
Okay.
Mayai kitu ya pili ni kuchunga at least isimalize 10 days.
Okay.
Ya, hivyo ndio iko.
Hatari ya ikipita.
Ikipita 10 days hatchability yake kidogo unapata umeweka mayai kweli, but haiwezi toa vifaranga ndani kwa sababu duration imekaa, mayai imekaa sana.
Okay. Ukikutana na bata mzinga ambaye hatagi vile unataka, huwa unafanya nini?
Ukipata sometimes unapata kitu kama hiyo. Uko na miera hapa ya bata mzinga imekaa imefikisha miezi 6, hataki mayai, unafanya kale. Unaweza chinjia familia wakule ama unahusia ule mtu wa mkahawa ya wanataka nyama.
Wanataka nyama, sio?
Hivyo ya.
Okay.
Na nyama ya turkey ni tamu sana.
Oh, okay. Yeah, wakati wanakumbwa na magonjwa, huwa unafanya nini?
Kitu ya kwanza huwa tuna isolate. Alafu una Tibu kila kitu kwa hiyo farm. Si ati unatibu huyo mmoja peke yake. As far as unatibu huyo mwenye mgonjwa umeona umeidentify, pia unatibu farm nzima. Ya pili yenye nitafanya, nitapigia ule simu ule mtu mwenye huwa ananiangalilia.
So, uko na moja ama
At least kuna ule mmoja ambaye tunaaminiana naye na ile bei yake kidogo tunaelewana, ile kuelewana ya kibei. Unajua ukiita huyu leo uite huyu mwingine kesho, pia ile systems records keeping, yeah.
Record pia. Neno lako kwa yule mkulima ambaye anataka kuzama hapa, je, ni ukulima mzuri?
Kwanza ningeambia ule mkulima ambaye anaanzisha farming ya bata mzinga ni mzuri sana. One ni kwamba ya kuku huwa tunalea kuku ama tunalisha kuku. But ukijaribu kuona bei ya kuku kidogo na consumption yake ni the same na ya turkey, but turkey ule mwenye ako na 6 months na ukicompare na ule kuku ako na 6 months, turkey tunauza 4500, 3500 kama ame chini kidogo sana. But kuku, hakuna kuku atapitisha shilingi 1100, 1200. Hakuna kuku nimewahi nunua ama kuuza imepita hiyo, na amekula chakula the same na ile turkey yangu.
Okay.
So farming ya turkey bata mzinga ni mzuri sana na ni more profitable.
Okay.
Yeah.
Baba, kazi safi unayoifanya inafurahisha sana.
Asante. Yeah, asante.
Mara nyingi unajua kwetu wanasema unawafuga kwa sababu ya security, sio?
Yeah. Pia kuna kitu kama hiyo. Pia ukisikia tunasikia vile wanapiga nduru hivyo, wanajua kuna intruder.
Oh, okay.
Kuna mtu mwenye si wa kawaida.
Oh, so hii kelele yao ni
Hiyo kelele yao pia ni security.
sawa.
Unasikia vile wanapiga kelele, wanajua kuna mtu mwenye si wa hii boma ameingia ndani.
Sawa.
Ya, ni ile ninasema.
Kwako mtazamaji, umesikiza, lenga sana ukulima wa bata mzinga, kuna hela. Na vile vile amedokeza akasema ni security kabisa. Kama una tatizo utasikiza kelele yao, ile kulia kwao bila wasiwasi, basi wanakutunza kama mkulima vile vile. Mayai umesikiliza, nyama yao furahisha kweli kweli. Kwako mtazamaji, na kusihi sana, kama hujawahi ona hawa ndege, basi itakuwa ni radhi kwako ujitose katika ulingo wa ukulima huu. Emmanuel Terer, Kenya's Gold.